Wamama na maandamano ya wanaume. Na His Excellency William Ruto alishashikilia hawa wanaume wenye wanaweza fanya maandamano hapa Kenya. So ile maandamano imebaki hapa Kenya ni maandamano ya wanawake. I'm saying this sababu gani? Sisi supporters wa His Excellency William Samoei Ruto na tuko nyuma ya baba, tulizaliwa kama tunakula tear gas. Tukakuwa na hiyo nguvu. Sisi bado ni watoto na tunakula tear gas na tuna grow hiyo design. Tukiamua kufanya maandamano, maandamano yetu haiwezi kuwa kama hii maandamano ingine. So hii maandamano wanasema ni ya leo, mimi haitakuwa na impact. Na Wakenya are very funny people. Kenyans are very funny people. Why do I say this? Hawa Wakenya hawana ajenda yeyote. Wanajifanya, Wakenya wengine wanajifanya wanajua sana, hakuna kitu wanajua. Kama Mkenya anaweza kuambia ati Ruto is not performing na hata ulete umbwa. Sasa anaweza mpigia umbwa kura atoe Ruto. Sasa mimi najiuliza kama mimi Mkenya, unatoa kiongozi mwenye ana perform na unaleta umbwa, mimi aniongoze. Sasa Ruto akisema hawezi hand over power to umbwa. Sasa mimi sijui umbwa sasa. Juu sasa mimi nikiona candidate yao naona Kalonzo, sasa sijui Kalonzo ndio umbwa, Matiang'i ndio umbwa, sijui Gachagua ndio umbwa. Hawa pia wamejua vizuri hawana viongozi. Hawa wengine ni maumbwa tupu. So mimi kama Mkenya, mimi siwezi kubali kuongozwa na umbwa. Mimi nitaongozwa na mwenye anachapa kazi, mwenye ana deliver, who is William Samoei Ruto. So hii maandamano ya leo, my friend, hakuna kitu. Sisi tumengojea, tunataka okay, hatutaki mambo ya vita, lakini lazima tulinde nchi yetu. Hii area yote hatutaki vurugu yoyote. Tunataka watu waishi kwa amani, biashara iendelee na mambo ikuwe namna hiyo. Leo sina mambo mingi, lakini nitaachilia hapo.
Okay.
At least niko na content leo.
Okay. Asante sana Bwana Spika. Mimi kwa majina naitwa Joshua Mwisraeli, ule mwenye bunge wa Donholm Caltex. Mimi nitaongea tu mambo mawili tu. Kwa hii siku ya leo ilikuwa ni siku ya maombolezi, si siku ya maandamano. Siku ya maombolezi hata kwa katiba iko. Siku pia ya maandamano hata kwa katiba iko. Why? Hizi vitu zote ni constitutional rights ya Mkenya. Kwanza nashukuru sana Rais William Ruto. At least hii ndio maandamano ya kwanza ama hii ndio maombi ya kwanza naona imeongozwa na opposition na hakuna vita. At least naona Kenya tumeanza kuenda step ahead, sababu kuna watu walikuwa wanafikiria ati maandamano ni wizi, furugu, kuua watu. Yaani watu wanafikiria maandamano ndio wafeel kuna maandamano ama kuna kitu Kenya inaendelea, lazima watu wakufe. Hiyo ni uongo tupu. Ati lazima wizi iendelee, destruction ya properties, ati hiyo ndio maandamano. Hiyo ni ufumbavu na hooliganism.
Point ya clarification, Speaker. Nauliza hivi, siku hii ilikuwa ni ya maandamano, maombi ama holiday?
Ama ni ya anniversary.
Sababu kuna vitu tatu zenye nilisikia
Hauelewi hata yeye.
sielewi. Hebu jaribu kutuelezea.
Sikia nikuambie, on 25th December, 25th June 2024 vijana waliandamana wakaingia kwa bunge na wakakufa wengi sana. Kwa viongozi wale wako opposition, sababu hata president wakati aliswear, he was sworn in, alisema anakaribisha criticism na akasema yeye hakuna mtu atapinga, and that is their right, na akajua hiyo ni constitutional right ya opposition. Wakati walikufa, hao watu wako pande ya opposition walisema watakuwa wanakumbuka hiyo siku. Kwa hivyo siku ya leo ni kukumbuka hao waliokufa na maombi, si maandamano. That's why hata wengi wale walikuwa wanasema ni maandamano, sura zao si mzuri, sababu walikuwa wanafikiria watapata nafasi ya kwenda kuibia watu, kuharibu mali ya watu, kwenda kuua watu, yani kumake Kenya ikuwe standstill, hakuna kitu inaendelea. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya maombi na kukumbuka wale waliokufa hiyo siku. Kwa hivyo mimi nasema hivi, siku ya leo Sio maandamano. Siku ya leo ni kuomboleza, na hata president mwenyewe amekaribisha hiyo kitu, na hata president mwenyewe anajua hiyo ni constitutional right.
Huyu anaingia sababu yeye ana oppose.
Kwa hivyo mi nasema
Yeye atafuta maneno ya kuongea huko.
hivi, kwa wale walikuwa wanafikiria leo ni siku ya kuharibu mali ya watu, ole wenu. Leo si siku ya kuharibu mali ya watu, na hakuna siku hapa Kenya hata maandamano ikikua mtapewa nafasi. Wale mnajifanyanga ati mnalinda nchi. Niliona last time hapa CBD wakati maandamano ilikuwa, vijana walikuja na marungu, wakakuja na panga, wana mawe, alafu after hiyo wanapita kwa hall wanaambia Sakaja ati Sakaja tumelinda nchi. Kwani sasa leo nchi inalindwa na nani?
Swali, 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 Mr. Speaker.
Yes.
Swali, anasema aliona watu wanalinda na rungu na tunaona rungu katiba inakubali rulindiwe naye mali kwa sababu hata GS4, G4S mimi naona wanabebanga rungu. Kwani rungu hii katiba anakataa mtu asilinde naye mali?
Asante sana Bwana Spika. Haya ndio watu saa hii hawafurahii, sababu hiyo rungu sasa hakuna. Rungu inakubaliwa kisheria, na kuna wale inafaa waando hizo rungu, na kuna wale inafaa waando hizo vitu za vita, lakini si watu wamekuwa haya. Tuliona vizuri sana walitoka wakapitia hapa wakasema no, tuliona vizuri sana wakasema Sakaja tumelinda nchi.
Point of information kidogo. Hiyo ni inform. Misleading the house.
Kwa hivyo leo kwa wale walikuwa wanafikiria wataiba mali ya watu, kwa wale
Interruption. Speaker, point of interruption.
One second. One second.
This member is misleading the house. Rungu inapewa watu kulinda mali. Hata wewe unaweza kuwa na mali uajiri mtu alinde mali. So kama mtu ameajiriwa kulinda mali ya mtu, there is no any problem. That's the security police. So usiseme wale ni watu wa kuua watu. They are protecting the property. Property must be protected in any how. Either bunduki, bora mali imelindwa na hujaumiza mtu. Na mtu is
it is very legal, Mr. Speaker, kwa memba kama huyu kusema rungu inakubaliwa. Rungu inakubaliwa kama hujapewa sheria. Rungu inakubaliwa kama hujapewa mwelekeo na serikali. Wewe mwenyewe unachukua sheria mkononi, unaanza kusema nalinda mali yangu.
endelea.
Na nikitaka kukuambia ukweli, wewe ni mmoja wa wale wanafurahia kuharibu mali ya watu. Walipitia kwa Sakaja wakasema Sakaja tumelinda nchi. Sakaja ndiye alikuwa amemwambia alete hao goons hapo. Kwa hivyo pia nyinyi wale ambao mnafurahia maandamano ya wizi na demonstration, ndio sababu Ruto ameka.